Sasa ndo nini kichangu? Eh? Wiki mbili sasa kichangu, kila nikikwambia njoo mtaani kwangu nini unanipiga selenge tu.
Amna Kibendu, sio kwamba mimi napenda. Yaani hizi wiki zote unazozongelea wewe, dada alikuwa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kutoka.
Sasa kwa unanisaidiaje? Kwa sababu mimi nimekumiss kweli blood.
Leo nahisi dada anatoka. Kwa hiyo akitoka tu mimi nakuja.
Fanya hivyo basi, sio tena ndo ile unanipangilia mandonga afu dakika ya mwisho anakuwa CPA.
Amna kweli nakuja.
Au sio? Fanya hivyo basi.
Haya.
Poa.
Shemeji, kwa heri. Bye.
Poa.
Ah, baba tatu pili.
Wakanda.
Mwenzetu mpaka saa hizi. Muda wote huo.
Nani dukani kulikuwa na foleni. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri watu wahudumiwe afu na mimi ndo nihudumiwe.
Kuna foleni? Kwa hiyo duka liko moja tu.
Dada, huyu muongo. Hamna cha dukani, hamna cha nini. Nimepita nimemwona hapo kasimama na mwanaume wake. Hata kwenda dukani, sema ukweli. Wanaume? Ina maana mimi nakusingizia wewe? Ah, acha uongo. Mimi sikuwa na wanaume jamani, kulikuwa tu na foleni dukani. Sasa mimi kwa nini nidanganye? Wanaume mmenikutana nao wapi? Kwa acha uongo. Haya, kulikuwa na foleni, ina maana duka liko moja. Wewe ulikuwa na mwanaume wako, mimi nimekuona, kataa. So kweli, mimi naomba tu nisikize mimi. Mimi sikuwa na wanaume jamani, lakini mbona unakuwa hivyo Doto? Kwani unakuwa muongo ili upate faida gani sasa?
Mimi sitaki mbishana. Mimi mwenyewe nina mambo yangu nataka niondoke. Sasa huo mzigo hapo mtapika mtakula. Mimi naondoka, nimeshachelewa.
Vipi mama mtu? Si kama tulivyoongea unafunga mtaani au?
Ina maana kumbe walikubaliana waonane. Okay. Ngoja nimuoneshe mchezo. Mbona atafurahia show? Ndiyo baby, kama tulivyokubaliana.
Vipi sister yako? Kashachomoka?
Dada ameshaondoka na mimi ndo najiandaa pa muda si mrefu nakuja.
Ah, poa. Sema nini mama mtu? Mimi bado nipo maskani nimechili. Wewe kama vipi fanya mambo yako ujiandae au vipi bana? Tutaingia wote mtaani hapo.
Haya, kwa hamna shida.
Ona mwanangu, viazi wamekupanda kichana.
Da. Oya mwanangu baba tatu pili. Unajua mitandao haiongopi ujue mwanangu eh?
Ah, oa babu. Ewa wanajaa tu kichangu, wanakuja tu.
Da. Mwanangu ujue mwanangu mtandao kweli hauongopi mzee baba tatu pili.
Wazo poa babu.
Hii.
Kwa kama utani kichangu.
Oya mafuta ai. Baba tatu pili.
Baba.
Mzee wa kuakili.
Sema nini kabe mwanangu?
Oya.
Ngoja kwa nielekeza zangu mtaani afu tutasomana au vipi?
Baridi mwanangu.
Tu wenzetu mama mtu.
Ushinde nje na ndani. Aseyaga awo ayeyo. Kinaga naga kweli na wazi, wakati umefika wa kupeana mawazo. Kwa nini twasirika kati ya akili tunazo? Mkubwa mnishe mdogo na mdogo amnishe mkubwa, ili tuepuke mzozo.
Shemeji, kumbe unajua kuimba eh? Sasa hivi
Poa.
Kibendu yuko?
Yaani unaniuliza Kibendu yuko hapa wakati wewe muda si mrefu ulifika hapa nini umemlamba mwanangu mmeelekea magetoni.
Mimi nimemchukua Kibendu.
Wewe hapo shemeji, si umekuja hapa umemlamba vizuri nini, mmeenda magetoni nini? Yaani mimi ndo natakiwa nikuulize wewe mwanangu Kibendu yuko wapi? Alafu unachonishangaza sasa. Unajua mpaka sasa hivi unankunguzua. Hata mavazi umebadilisha.
Huyu ni nani? Ah, huu mchezo atakuwa ameucheza Doto huyu. Kwa hiyo atakuwa ameelekea wapi?
Ameelekea magetoni.
Yaani leo nimeenjoy sana. Hivi unajua nikiwa na wewe najisikia raha. Mm. The way unavyonichambua, unavyoninyambua nyambua, yaani unanijulia mpaka naona aibu. Unajua kuna sehemu unapita tu unaona kabisa umekosea, ila kwako unaona nimepatia kabisa hapa mwili wangu mwepesi. Yaani ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu. Unajua hizi siku kadhaa ambazo ulizokuwa unanipiga chenga, da, nilikuwa naumia sana kichwa changu.
Unajua nikaonje kwa nini kwa kupiga chenga ili uzidi kunimisi. Alafu tukionana show ndo ziwe kama hizi za kibabe. Yaani kwa mara ya kwanza natembea na wewe najiona kabisa umenimaliza kila kitu, yaani kuna kitu umekitoa kwenye mwili wangu ambacho kilikuwepo muda mrefu sana. Kiukweli nimeenjoy.
Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini ukisema mara ya kwanza kukutana na wewe? Kwani ndo kwanza tumekutana leo?
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
Yaani kumbe wewe hujanielewa. Mimi nimemaanisha hivi, kwa mara ya kwanza, siku zote unafanyaga vizuri tu, ila kwa mara ya kwanza leo umefanya vizuri zaidi. Yaani leo umenikosha sana. Ndio hicho nilichokuwa namaanisha baby.
Mimi nashukuru sana mama mtu kwa kunisifia. Unajua ukiwa unanisifia kama hivi hata mimi mwenyewe nakuwa na moyo kweli, mama mtu nimemridhisha. Si unajua zile? Yeah.
Usiombe kuumizwa,
Vipi lakini tunaendelea au umechoka? Tuondoke.
kutendwa,
Tuendelee
Tuendelee au sio? Mwanzo mwisho.
mapenzi yanakosesha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Ngoja nimsikilize.
au niende mimi?
Pumzika. Ngoja nimsikilize.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
Kama kweli Doto yuko na Kibendu, watakuwa wameenda wapi sasa?
O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi
Kaka samahani.
Ya, bila samahani.
Nadhani muda wako wa showtime umeisha. Napaswa uachie chumba.
mapenzi hayajaribiwi.
Huu mchezo nilocheza Kulwa hawezi kujua tulipo. Doto nikilitaka langu lazima tulitakuwa. Babe,
Nini shida?
hamna shida, ila tu mi nimemisi mechi za ugenini.
Mbona sikuelewi kivipi?
Namaanisha hivi, leo sitaki kwenda geto kwako, nataka twende hata gesti.
Sasa baby, yaani inakuwaje tuende tukatumie pesa wakati mimi nina geto? Au si matumizi mabaya ya hela mchango?
Na mimi nataka tu kubadilisha mazingira jamani, yaani kuna vitu vipya nataka nifanye, lakini sitaki kufanya kule kwako, nielewe basi. Mi nataka twende gesti.
Unajua, okay sawa, lakini sasa mimi sina pesa, tunafanyaje?
Kuhusu pesa usijali, mi nitatoa.
Ah? Yaani ili mradi tu ukatumie hela, si ndio?
Kwani shida nini jamani, Kibendu?
Sawa, sio kesi, haina twenzetu.
Watu huku
Twenzetu hivi hivi, kuna guest.
sawa.
Usiombe kutendwa,
Kulwa unafaidi sana, na mi kiukweli nimetokea kumpenda kweli Kibendu.
usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha,
Sawa, haina noma.
Basi mimi nipo.
Ah, baridi nakuletea funguo hapo.
Sawa.
mapenzi hayajaribiwi, hayaonjwi kama chumvi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonjwi kama chumvi.
Mbona kama unalia?
Hamna, mi mbona silii?
Wakati mimi nimekuona unafuta machozi.
Mimi? Hamna, mi mbona niko sawa dada, niko sawa kabisa, hamna hata shida.
Hivi unajua mimi ni dada yako eh? Kimekukuta kipi mpaka unalia? Hmm? Na unanificha nini?
Usiombe kutendwa, usiombe,
Yaani dada, unajua
usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonjwi kama chumvi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa,
We Kulwa! Kulwa!
usiombe kuumizwa.
Kulwa! Kulwa!
Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. Usiombe kutendwa,
Ndugu yangu niambie, sasa kinachokuuliza wewe kitu gani?
usiombe,
Hmm? Unakuwa huna raha.
Niambie nini tatizo?
Mimi niko sawa tu dada, labda wewe tu wasiwasi wako.
Mimi nakujua ukiwa sawa. Nakujua vizuri ulivyo. Na mbona alivyokuja ndugu yako uliondoka ndani kwa hasira? Kuna nini kati yako wewe na ndugu yako?
Unajua kuna muda nawazaga kama Doto anaweza kaa na moyo kama wangu, kwa sababu kuna vitu ananifanyia ambavyo hata mimi nashindwa kuelewa.
Kwa nini ndugu yako yule?
Doto ametembea na mpenzi wangu.
Una uhakika na unachokisema? Na una ushahidi gani? Na umejuaje?
Mimi nina uhakika dada, na ushahidi pia ninao. Unakumbuka ile siku ambayo nilirudi nikiwa nimechelewa? Alikwambiaje? Sasa alikwambia ameniona mimi na mwanaume. Ndio huyo mwanaume wangu. Na mimi nilikubaliana na mwanaume wangu kwamba nirudi nyumbani nibadilishe nguo alafu tukaonane. Lakini cha ajabu nafika maskani kwake naambiwa ameondoka na mtu kama mimi. Sasa unafikiri ni nani kama sio Doto?
Ina maana huyo mwanaume wako hajui kwamba nyie mpo wawili?
Hajui.
Wewe si unaitwa Kulwa wewe? Ina maana hajawahi kukuuliza Doto yuko wapi?
Mimi alivyoniuliza jina langu nilimtajia ile jina ambalo nilichezwa, Salome.
Usiombe kutendwa,
Mnanichosha hapa.
usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa,
We shida nini? Eh?
usiombe.
Mbona unarudi nyumbani au nipi taarifa yoyote, hata kupiga simu? Shida nini?
Nyumbani hakupo sawa kaka.
Hakupo sawa, kuna nini? Shida nini? Hebu niambie basi.
Mume wangu kanifukuza. Tena sio kunifukuza tu, kanipa talaka 3.
Mapenzi yanaliza,
Doto, umemfanya nini ndugu yako?
Jamani, mbona mimi sijamfanya kitu?
Wewe hujamfanya kitu wewe?
Sasa dada, unataka niongee ukweli gani? Mimi sijamfanya kitu. Kama yeye ana kitu si aseme.
Hivi unajua najua ukweli wote? Kaniambie ukweli wote. Naomba useme ulichomfanya ndugu yako ni kitu gani?
Ukweli gani?
Hivi wewe kweli ni wa kutembea na mwanaume wa ndugu yako?
Mimi.
yanaliza mapenzi,
Kakupa talaka tatu? Anakupaje talaka tatu? Umemfanya nini?
Chanzo kilikuwa ni mimi kumfumania. Nikamuuliza mume wangu, kwa nini unanisaliti? Akaniambia eti kwa sababu mimi si msaliti.
Wa, ili jamaa lina akili kweli? Kwa hiyo anampangia Mwenyezi Mungu au sio? Masuala ya kuzaa, masuala ya kubeba mimba si mambo ya Mwenyezi Mungu hayo. Unajua kuna watu hawana akili hata kidogo. Nisikilize mdogo wangu, mimi sijakufukuza. Sisi wazazi wetu wametuachia urithi, sawa eh? Mjengo wapo, mjinga kazingua, tulompangisha dakika ya mwisho mimi nikamtemua. Kwa hiyo kwa sababu umerudi mdogo wangu, au sio bana, nakupa funguo urudi nyumbani fresh, tunaishi baridi tu, asituletee mambo ya kiduanzi sisi mtoto, asituletee sisi miausho kwamba le na magani vipi akatuona sisi maboya. Karibu nyumbani mdogo wangu.
Asante kaka.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Yaani Kabisa mimi nimekosa wanaume kote, nini nikatembea na mwanaume wake? Jamani. Ah. Hivi dada nikuulize. Yaani kabisa akakukalisha chini, amekupanga na ukamsikiliza, si ndio? Karne hii ni karne ya kushia wanaume. Ina maana mimi nimekosa wanaume mpaka nikatembea na mwanaume wake? Eti. Nakuuliza nimekosa wanaume mpaka nitembee na mwanaume wako? Yaani kwa hiyo dada, ngoja nikuulize. Kwa mfano sasa, huyo mwanaume labda ndo ana magonjwa. Anataka kumwambukiza. Na mimi nikatembee pale pale niyapate. Hapana. Yaani kwa hili mmenikosea. Tena mmenikosea sana. Ikiwezekana mniombe hata na msamaha kabisa. Hivi dada, unamsikia mdogo wako anavyoongea? Mimi nikusingizia wewe kwa kipi? Ina maana mimi sikujui vizuri wewe. Yaani wewe uko unaongea ukweli nakujua. Na ukiwa unadanganya pia nakujua. Yaani hapo unavyoongea hauko serious kabisa, unachekecheka ndani ni uongo mtupu. Tena unajua lakini mangapi kanifanyia huyu? Na mara ngapi tukimsingizia huyu anaongea serious akiwa kabisa hadi chozi linamtoka. Hapo anachekacheka afu ananidanganya mimi, ananichukulia mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Sawa, hamna shida. Ukweli utajulikana.
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma
Kwa nini Doto amenifanyia kitu kama hichi? Kwani nimemkosea nini? Ila sitaki kuamini kitu bila uthibitisho.
mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe,
Lakini nilivyomuuliza yule kaka, mbona akasema ametoka sasa hivi na mimi?
usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha
Ila sio mimi, sasa atakuwa nani kama sio Doto? Lakini ngoja, nitajua tu ukweli.
raha kama chumvi.
Ah, so poa. Hello. Oh, babu vipi mbona stuka stuka eh? Alafu mwanangu kama kuna kitu cha chiga.
Mwanangu wewe kavu sana rafiki yangu. Sasa ndo staili gani unakuja maskani nyatu nyatu nini unanyata? Utakuja kukimbizana mwanangu kifofo namna hiyo.
Sasa wewe una mahindi nini? Wewe mara ngapi unakuja maskani unanistua? Kwa hebu nipe kibiliti kichangwe vipi bana kabe.
Hivi lakini mwanangu kitu kitu.
Ah.
Sasa mwanangu, ujue mimi bado ujue niko njia panda. Kuna vitu vinanizogola zogola kweli kichwani mwangu. Hivi yule msisi jana ulivyong'oa naye yani hapa, mlienda huko mbele mbele mkaachana, yani mkapishana kwamba yeye ulimwacha sehemu nini ile kwamba labda nisikilizie vitu kama hivyo. Manake mwanangu ile mmeng'oa, baada ya muda kidogo mwanangu naona ile msisi karudi kanikuta hapo maskani nini, kama unavyojua muni nimeball nini, nimetulia mnyamwezi ile nasikilizia vishankupe vyangu vishiduala vilete simbisimbi zangu ili mradi maisha mengine yaende. Ananiulizia kali zako tena. Oh, vipi baba mtu rasi wangu nini uko wapi? Nikamwambia wewe mbona unaniletea mieyusho wewe? Wewe ndo nikuulize maniga wangu yuko wapi, kwa sababu wewe ndo umeng'oa naye hapa mara ya mwisho. Kwani imekuwaje mwanangu? Mbona mimi bado naona zongela zongela?
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Sijui nimemkuta Kibendu.
Hapa Kibendu hayupo, katoka.
Sijui wewe ni nani lakini.
Mimi ni mpenzi wake. Sijui na wewe ni nani?
Mimi ni dada yake.
Ah, kumbe wifi. Nashukuru kufahamu.
Sawa basi. Akirudi mimi nitamjulisha.
Ah, sawa. Asante.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa,
Mbona yule mama mtu mimi nilitoka naye hadi nimeenda maeneo yangu ya kujidai na utawala kule shini ninavyokuambia. Nature mwanangu nakupa.
Kwa hiyo ile doli doli sabwela mwanangu ungekula la kusaga.
Oh, mimi nakwambia vipi, hamna chochote kilichotokea, baridi tu.
Sema sasa mwanangu Kibendu, ujue mwanangu au kama ujue mwanangu. Yaani natamani kama vipi yani ile picha ingebadilika. Yaani mimi si wajua mwanangu samani yani. Yaani mimi ningekuwa wewe afu wewe ungekuwa mimi. Yaani ungenipa story hii. Yaani huwezi amini mwanangu ile tili tala yani uso kwa macho mtutu karudi tena anaulizia kani. Hii mimi kani. Oya kaniwasha mwanangu kanivuruga ndosi.
Wewe utakuwa muda huo umekula vitu vyako, utakuwa umekula skanka afu isha kuchanganya, unaona duble duble watu wawili wawili. Mimi nakupa hiyo kichango, utakuwa unaona wenge. Kama umeona watu wawili.
Sema Kibendu mwanangu hizo hapo dharau hizo. Yaani wewe mwenyewe unajua toka miaka 50 kweusi. Mwanao mimi nakula hizo SK. Unajua mwanangu nikwambie kitu mwanangu. Bajaji ujue nao usafiri usiusahau, ujue unakufikisha nyumbani. Japo ndege usafiri wa gharama. Hapo hata samaki unapomuona na mengi ya kusema, sema mdomani kaja na maji. Mimi sio chizi ujue mwanangu. Au Kibendu au ule mchumba ule wako wawili wawili wale. Yaani mapacha.
Nisikilize mwanangu Kabe. Yule mama mtu kama angekuwepo wawili au sio bwana? Kwa mapenzi yetu alivyokuwepo muda mrefu, mimi alikuwa tayari kashaninyoshia maelezo. Kashaniambia bwana baby, sisi tupo wawili mapacha. Mimi nakupa yule mmoja tu kichangu, wewe wenge lako tu blood.
Ya. Baridi mwanangu. Kitu changu kishaisha. Tembeza vitu mwanangu. Ni ile vizidi kunilandua sasa na wewe ile nikuone wawili wawili mwanangu.
usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Wekulu.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa,
Wifi.
usiombe kuumizwa.
Naona uko busy na simu mpaka hujaniona.
Unaongea na mimi?
Ndio.
Umeniita nani?
Wifi, wewe si wifi yangu jamani.
Kwa nani?
Kulwa, yaani unakuwa na mawazo mpaka unanipita unioni. Hivi unajua mawazo yatakufanya ukonde mwili wako wote, hata urembo wako wote uliokuwa nao ukapotea. Mimi ninachokushauri, huyo mwanaume kama unampenda, mlete nyumbani umtambulishe.
Yaani mimi ndo nimlete mwanaume hapa?
Maana yangu ni hivi, ukishamleta nyumbani ukamtambulisha, hata huyo ndugu yako atakuwa anajua huyu ni mtu wa nani, na mchumba wako pia atajua kwamba nyinyi mpo wawili.
Labda nikuulize. Ni tamaduni gani ambazo zinaruhusu mtoto wa kike amchukue mwanaume ampeleke nyumbani kwao ikiwa mwanaume bado hajamtambulisha mtoto wa kike nyumbani kwao? Eh?
Hakuna tamaduni zinazoruhusu kitu kama hicho. Na sio tamaduni tu, hata dini pia hairuhusu. Sasa mimi ni nani ambaye naweza nikafanya kitu kama hicho? Siwezi baba.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa,
Wewe unaniuliza kama unijui wakati tulikuwepo wote.
Sikia binti, una shida mawifi au una shida ya mwanaume labda? Kwa sababu mimi kwetu sina kaka. Na hata kama ungekuwa nao nisingehitaji vile vile. Eti wifi wifi wifi. Umekuja juzi hapa mjini eh? Tena ukome. Usiwaone watu barabarani ukaanza kuwaitaita tu. Jiheshimu. Pumbavu wewe.
usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yana
Wa vipi?
Shwari sasa.
Safi.
Kuna mtu alikuja kutafuta.
Ni nani walokuja kuniulizia?
Alijitambulisha kama mpenzi wako.
la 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 la.
Anasemaje?
Alikuja kukuulizia, lakini nikamwambia umetoka. Basi tukafahamiana kama mawifi. Ila cha ajabu, nimekutana naye barabarani, amenigeuka kabisa. Amenikana kama mtu ambaye hanijui. Nikajiuliza, hivi wewe unaweza kudeti na watu wa aina gani wale? Kama aliweza kuja hapa nyumbani tukaongea vizuri, lakini njiani kanibadilika. Hivi unahisi ni mtu sahihi kabisa kuingia kwenye familia yetu kaka?
Mapenzi yanaliza, mapenzi
Unanichanganya kwa sababu inawezekana vipi? Yaani mtu ambaye aliyokuja mtaani mkaongea vizuri, alafu mnakutana rodi, alafu anakuletea miaushi kama hiyo. Naona mbona kama unanichanganya Zuri.
Na mimi ndo ninapochanganyikiwa. Kwa nini iwe vile? Lakini mpenzi wako utakuwa unajua tabia zake vyema.
Hapana. Mimi jinsi ninavyomjua huyo ana tabia hiyo, kwa sababu ni mwanamke ambaye alofunzwa. Umeona? Ana vitabia fulani hivi vya kumfanya mtu yoyote anayekutana naye lazima ampende. Hana tabia hizo ambazo unazoniambia wewe Zuri.
Kwa hiyo unataka uniambie mimi hapa nimechanganyikiwa au unaongopa kwa hili?
Hapana.
yanaumiza, mapenzi. Usiombe kutendwa,
Okay, sawa, haina noma. Mimi nitalifanyia kazi.
usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonjwi kama chumvi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Wifi, nimekuja kumuulizia Kibendu kama amerudi.
Kumbe una haya we bidada eh? Hivi wewe si ndio ulionibadilika barabarani wewe?
Unaongelea kuhusu nini?
Umenigeuka, umenitolea maneno machafu, maneno makali, kama hapa urudi tena, kumbe bado una shida na kakangu. Sikiza nikwambie kitu, kabla sijakubadilikia Sitaki kuona sura yako. Mimi mwenyewe ni mwehu kuliko wewe.
Mimi?
Yule.
Jamani, mimi nimekutana na wewe barabarani saa ngapi? Mimi mara mwisho nilikutana na wewe kuhusu kumuulizia Kibendu, basi ndo mara pili narudi.
Kumbe wewe ni nyoka eh? Kwa hiyo unataka uniambie mimi sikujui au mimi siwezi kuona? Nilikuona asubuhi umekuja hapa ni wewe, nilokuona kule barabarani ni wewe, na ulokuja muda huu ni wewe.
Amna wifi, mimi nadhani labda utakuwa tu umenifananisha.
Wewe hujakutana na mimi. Yaani au kwa sababu sasa hivi umekuja umevaa huo mdela wako na kule barabarani umevaa kikahaba eh? Kama kakaangu ulimuonea kipindi sipo, sasa hivi dadake nimerudi. Hii familia iingiliki kizembe hivyo. Hatuingizi makahaba sisi kwenye familia yetu. Tunataka watu wenye kujiheshimu, wanawake wenye kujistiri. So wewe unakuja hapa nyumbani eti umejistiri afu uko barabarani unajiacha ovyo.
Wifi, mimi sio kahaba. Mimi nakwambia utakuwa tu umenifananisha, sio mimi.
Wewe bwana, naomba toke. Naomba toke bwana. Wewe unaenda.
Shemeji. Vipi? Poa.
Kama kaa
Ah, yani unavyoona mguu nilikuwa nakuja maskani kumwangalia Kibendu. Lakini kwa kuwa nimekutana na wewe hapa, na imani utanisaidia. Nina jambo kidogo nahitaji msaada wako.
bado unaniacha njia panda hapo shemeji. Hebu jaribu kufunguka na mimi Mnyamwezi. Nielewe yani shida gani?
Unajua nini shemeji? Kuna kitu nataka unisaidie, yani nahisi utakuwa unajua bana. Nilikuwa nataka kujua kwamba Kibendu huwa anapendelea nini? Yaani anapenda kitu gani akifanyiwa anaweza akafurahi. Wewe rafiki yake unajua, na imani utakuwa tu unajua.
Oya mwana mama, kweli hilo swali unaniuliza mimi kweli uko serious?
Niko serious.
Ina maana katika siku zote hizi ambazo wewe unaishi naye katika mahusiano hujaelewa kwamba mshikaji wangu ndege gani au nyuki gani, kwamba anapendelea ua gani, labda rozi au waridi kweli?
Yaani shemeji, unajua rafiki yako yule ni mgumu, yule ni msiri. Yaani kuna vitu vingi mimi sivijui. Kwa hiyo nisaidie tu shemeji, yaani nisaidie tu kuniambia nini huwa anapendelea. Mimi nikijua tu nitashukuru.
Ni kweli Kibendu anaweza akamficha huyu siku zote ambazo wako kwenye mahusiano, lakini huyu mbona kama amechangamka sana. Huu ndo wakati sasa wa kumfuatilia na kuweza kujua.
Shemeji,
Niambie.
Wewe umefanya nini dadangu?
kwani mimi mfanyi dada yako mwenyewe simuelewi anaongea nini?
Ah, kwa hiyo dadangu mimi chizi, ana akili, si ndio? Crazy yule, dishi limeyumba. Nisikilize, wewe umekuja hapa vizuri, umekuja kuniulizia mimi. Alafu dakika ya mwisho unakutana na dadangu barabarani, unamtolea maneno mabovu, unamtusi.
Kibendu, unanijua vizuri. Ushiko na mimi nimemtukana mtu toka unifahamu? Mimi nina kauli chafu mimi kama mnavyonisingizia? Kwani mnanishtumu kwa vitu ambavyo sijavifanya?
Ah. Kwa dadangu amekutana na nani? Mzimu, si ndio? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama wewe unanipenda mimi, alafu upendi familia yangu, basi huwezi kuwa na mimi.
Usiombe Kutendwa, usiombe kuumizwa.
Uko mbali.
Ah, si unajua sisi watu wa blazing nini, tukishakula vitu vyetu tunasafiri sana mbali kisia. Yaani naweza nikawa niko na wewe tunazungumza hivi, lakini mimi niko far away, unajua zile.
Hamna shida shemeji. Sasa shemeji ungenisaidia tu kwa sababu mimi nataka nimfanyie surprise. Alafu si unajua masharti ya surprise. Naweza nikamuuliza akajua na nini nataka kufanya.
Ah, sawa, lakini kama ulivyoongea wewe mwenyewe, au sio? Mambo ya surprise hayo, unajua yanahitaji muda, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi, au sio? Yaani ninachofahamu mwanangu, mtu wa chama chetu, unajua mtu mpenda amani, mpenda peace, mzee wa SK Skanka lili vitu vyetu, mtu wa kupenda sana Blaze. Kwa hiyo vitu vyake vya ziada kiukweli, binafsi yake waga mimi sivijui. Alafu si unajua nyinyi mashauri nyinyi zawadi zenu mara midoli mara maua maua nini, alafu ule beach boy sasa itabidi mimi nikamdadisi. Unajua sometimes mtu nje huku kwa wauni nini anavimba anaonekana nini, kumbe anapenda maua au anapenda mdoli. Kwa hiyo ngoja nikikaa nikimdadisi dadisi nitakuibia siri.
Sawa, ukinisaidia nitafurahi sana. Basi mimi naona kwa kuwa nishakutana na wewe, nishamalizana na wewe, hamna hata haja ya kwenda kumuona. Ni bora tu nirudi.
Ah, poa. Mbona ananichanganya leo? Inatakiwa nimfuatilie huyu niweze kubaini. Huenda wako mapacha alafu anatuchezea si shele.
Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
Na wewe umemwamini? Toka unifahamu sheko na mimi nimevaa vimini? Eh? Usheko na mimi namtukana mtu? Usheko na mimi nina kauli chafu? Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Hii mimi ni familia yangu. Sawa? Yaani kama unanionyesha maovu kwa sababu imekuja familia yangu, nikatae. Salome nikatae.
La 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 la.
Huyu Doto mbona ananichezea akili zangu?
La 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 la.
Ni nani mwingine atakuwa kufanana na mimi kama sio Doto?
La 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 la.
Subiri.
La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa,
Yaani bora nilivyokutana na wewe hapa. Ndio umefanya nini? Nimefanya nini tena?
usiombe.
Ina maana hujui ulichokifanya. Kwa nini umemtukana dada yake Kibendu? Sikia binti, una shida mawifi? Au una shida ya mwanaume labda? Kwa sababu mimi kwetu sina kaka. Na hata kama ungekuwa nao nisingehitaji vile vile. Eti wifi wifi wifi. Umekuja juzi hapa mjini eh?
Yule dada niliyokutana naye pale, kumbe ndo dadake Kibendu. Da, sijajua.
Hivyo somo una matatizo gani? Eh? Yaani unakutana tu na mtu barabarani unamtukana. Sasa niambie kama sio wewe ni nani? Kwa sababu dada yake Kibendu kaniambia kakutana na mtu kama mimi, nimemtukana mimi kabisa. Kaniona na ushahidi. Kama sio wewe ni nani? Nisikize nikwambie, sijakutana na mtu wala sijamtukana mtu. Sawa eh? Hivyo lini utakubali makosa yako? Na lini utaacha ujinga? Eh? Lini utaacha upumbavu kwenye akili yako? Unataka kuniharibia mimi kwa yule mwanaume? Nia yako nini? Wewe unashinda kumjibu mtu kiustaarabu na akakuelewa? Eh? Kwa staili hiyo utatukana wangapi njiani? Alafu nikitoka hapa nikienda kumwambia dada yako unalalamika kwamba mimi nakusingizia. Nia yako nini nakuuliza? Unataka kuniharibia mimi maisha yangu? Au unamtaka? Basi sema nikuachie. Kwani kwa una ustaarabu wewe? Naongea na wewe unanisikiliza kana kwamba mimi ni chizi hapa naongea, si ndio?
Oa, dogo Yanje, njoo, njoo, njoo.
Bro, vipi? Mimi sio dogo janja.
Hebu tuliza msondo kwanza. Njoo. Chungamila vizuri pale, niambie unavyotazama unaona nini?
Na mti na watu tu.
Sasa achana na miti na majumba jumba, hao watu wawili hao unaowaona. Hao watu wanafanana hafanani?
Wewe unaonaje pale? Bro, vipi umekula kitu cha Arusha au cha Malawi?
Kwa sababu saizi mnajua kuvuta vuta mioshi, mnajua kujua kama hiki cha Arusha au cha Malawi. Kuna SK ngongingo hicho. Ukila unajiona mrefu kama ngongoti. Ya kuza kasoro tatu. Hebu tulia, tula msindo kesantili mjanja afu unakuwa malupelupe. Chungama vizuri pale. Umeona? Serious. Nikakwambia serious, unatoa macho mbele kama tochi. Macho mbele mbele tochi. Unajua macho mbele mbele tochi? Nikikwambia chungama, macho mbele. Chungama. Tulia. Serious. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Wale watu ukiwatazama kama wamefanana ni mapacha. Wamefanana, ina maana mapacha wale.
Wale walifanana mapacha wale, lakini kasoro nguo.
Babu kubwa mdogo wangu. Sema utazoea zawadi zawadi jao afu utakuwa fala. Cheza.
Kwa babu vipi, mbona tunastuana kichangu? Nini tatizo?
Oya mwanangu Kibendo. Kama una kitu hebu fanya mpango, washa kwanza. Lipua kitu kwanza mwanangu, nitulize jazba kwanza. Kata pumzi baba sopo.
Nisikilize mwanangu Kabe ujue. Yaani unavyoendekeza hivyo vitu utakuwa ufanye chochote bila kupata hivyo vitu ujue. Ushanielewa? Achana navyo kama uviwezi.
Oya mwanangu, yalionitokea leo mwanangu, kichaa wako sio poa. Yaani unavyoona hii hapa mbio kama boxer imeibiwa, sio kama anapenda mwanangu. Yaani haya macho yameona maajabu mwanangu. Ndio maana watu wakasema ukistaajabu siku zote ya Musa utaona Firauni. Sasa mimi leo amenitokea Firauni mboi. Oya, wale wachumba zako wako mapacha. Afu mboi wewe unadharau kichizi mwanangu. Yaani mimi napalee muda wote naongea nini na kueleza mwanangu kimalume kabisa na kusabona, au sio bwana? Afu wewe unanichukulia poa. Ujue wewe mwanangu Kibendo wewe una masiala sana afu kwenye vitu ambavyo serious na kuchana mwanangu.
Unajua Kabe mwanangu unanichanganyaga sana kichangu. Yaani wewe sijui unakulaga vitu vya wapi na unachanganyaga na nini? Oya mwanangu, kama vitu viwezi achana navyo Kabe. Mimi nakupa hiyo. Yaani yule mama mtu ujue. Na kama ungekuwa wawili Kabe, mimi angeniambia, asingeshindwa kuniambia. Mimi tangia mpenzi wangu unafikiri hadi sasa hivi miezi mingapi? Naweza kufika hata miezi 6 7. Anashindwa kuniambia kama hapo wawili Kabe. Acha miausho bwana Kabe bwana.
Oya mwanangu, katika vitu ambavyo ukipale pale vinanikera na kunikwaza mboi, hivyo vitu vya kunichukulia mimi kama SK nimeanza kuvuta juzi au jana. Kila siku mwanangu nakuchana. Mi bongo shiti sizielewi, nikila bongo shiti mwezio naona kama nimekula fabili tu famfa hizi bongo shiti zenu. Yaani kama nimekula kali vile. Sielewi mwanangu, kichwa kipate taksima wala andasi.
Alafu unataka unichukulie poa. Alafu bora ningeona mimi tu kwa macho yangu ungesema nini? Poa SK sijui nini namna gani, sawa kama unavyonichukuliaga. Lakini mimi mwenyewe nimethibitisha. Alafu katika hiyo mitaa, si unajua bwana, akapita achuzi kisantili kidogo janja fulani hivi. Nikakiita, wewe dogo janja njoo kwanza. Hebu jaribu kuchungama pale. Ninachokiona mimi kwa macho yangu ndo hicho hicho au maruperupe. Dogo akaniachana vile vile, wewe kaka mkubwa, wale watu wako wawili pale. Afu wewe mwanangu unataka kunibishia mimi.
Yaani kitu nilichokigundua Kabe, wewe ukishakula vitu unarudi kwa mtoto. Sasa yani wewe umemtafuta mtoto unamuuliza. Sasa mtoto si mwenyewe akili zake kama za kwako wewe ushakula vinu. Oa wewe Kabe, tusiliongelee hili swala kila siku bwana. Si watu wazima mwanangu. Mimi nakupa hiyo kicha yangu, achana nazo hizi habari. Kabe vipi mwanangu, mbona unanidhalilisha tena mwanetu?
Kwa hiyo Kibendu, mimi nakuletea mapicha picha au sio? Nakuletea sinema za Kinyambolelo au sio, za kina Tom and Jerry. Mtu kachoma anauma nini, anaruka juu anaingia kwenye glasi kabadilika kawa pambo au sio? Sikiliza mwanangu. Kama vipi? Au sio? Wewe si unabisha. Si unabisha mboi. Tulambane mguu wako mguu wangu. Mimi na wewe. Twenzetu tukachungana.
Tulia. Sababu dakika ya mwisho mwanangu, naona kama wewe unanifanya mimi toys za kila siku leo na magani vipi tunaongea kitu kimoja twenzetu.
Changamka babu. Mimi nakuokoa wewe hapo wewe mwenyewe unakuwa na mapenzi.
Ah, bwana kwa vipi mimi nakwambia ukweli.